Uko vizuri kaka?
Namshukuru Mungu.
Mbona kinyonge?
Matokeo hayarizishi mamangu. Matokeo haya yanaumiza.
Nini kilikosekana?
Yaani ukianza kuichambua Simba ilivyo mpaka sasa hivi sitamaliza miaka 10. Mimi ninachofikiria uongozi wa Simba mzima hawahitaji kuwa wa kweli mbele wa mashabiki wao na wanachama. Sasa ifike sehemu tuseme basi natosha. Kwa sababu unapoongelea mechi ya leo inabidi uongelee marudio ya msimu minne nyuma, tumetaabika kivipi? Kwa sababu uongozi ni huu huu, ujue hujabadilika ndani ya Simba. Tunapiga kelele nao hawa hawa. Unaposema Mangungu, Mangungu toka awe mwenyekiti wa Simba amebeba ngao, amebeba na mapinduzi, ndio akamaliza. Akafungwa na Yanga mara 6 nje ndani hiyo. Sawa. Tumekuja tukambadilisha mwenyekiti wa bodi ambaye alikuwa na Try Again. Lakini unaposema Try Again amefanya nini? Hakuna alichokifanya. Ndio tuliteseka kwenye usajili wa kina Sawado, Saido, Duncan Nyoni kama unakumbuka. Uongozi ni ule ule, wanachofanya tu ni kutoa mfuko wa shati kubadilisha huko. Sasa tuseme inatosha. Unapokuja benchi la ufundi wamefukuzwa makocha 10, Matola anabaki. Tukakubaliana Matola apewe timu sasa tuone nacho yale mafundisho aliyopata kutoka kwenye makocha 10 yataweza kumsaidia. Sasa hii ilikuwa ni test ya kwanza. Azam akakachezea chuma ngapi? Chuma 2. Sasa tunahitaji kusema kitu kimoja.
Testi ya kwanza kesi tumemwona mechi iliyopita amepata ushindi dhidi ya Mbeya City.
Tunaweza tukaulizana Mbeya City walikula red card, lakini mimi nataka nikuhakikishie mechi ya Mbeya City, ulivyoangalia Mbeya City wamecheza na Yanga nyumbani kwao Mbeya City, lakini mkakati wa kipindi cha kwanza kinaanza mpaka dakika 25 uliona Mbeya City walikuwa ni watu wa kukaa nyuma ya mpira. Maka tushukuru tungeushuhudia mpira mwingine. Hata Azam mechi ya leo walikosoa watu wa kwenda kutaka matokeo. Azam unaona walikuwa ni watu ambao walikuwa wanataka sare. Sasa tunahitaji kujiuliza, tulikubaliana si mashabiki na wanachama, Matola kweli apewe timu sawa, lakini mechi moja imemhukumu,
Ni mechi moja tu inafaa kusema Matola tena hafai.
aishamhukumu. Sisi tunahitaji kuangalia Simba hii ya misimu minne mitano. Kwa nini Simba imekuwa hivi? Source, tatizo liko wapi? Tatizo ni uongozi wa Simba.
Kwa nini mnawalaumu viongozi ikiwa wachezaji wenyewe wanapata nafasi lakini hawazitumii?
Hapana. Viongozi mnapokuwa na spirit, hata wachezaji wenyewe wanakuwa na spirit. Lakini unapoongelea wachezaji uwanjani, unapochambua Simba uwanjani inapokuwa inacheza, unaona wachezaji hawana ile spirit ya kujituma. Fitness ya wachezaji wa Simba kwanza ni ndogo, lakini utakuta kuna wachezaji watatu kwenye timu nzima ya Simba ndio wanaojitoa jihadi, wanapambana. Yaani kwamba tunakwenda ukipiga Iraki, tunakwenda ukipiga. Utamkuta kuna Nanangu, utamkuta kuna Mligo, utamkuta kuna Mpanzu, utamkuta kuna Kapombe ndio wanaopambana. Lakini hao wengine kama vile wanacheza paredi, hawana habari. Kwa nini? Hii inatokana kwa sababu ya uongozi wa Simba ni mbovu. Kwa nini hatuhitaji kuambizana ukweli? Lakini kuongea kwenye media, kwenye kamera haitutusaidia sisi. Sisi mashabiki wa Simba ni kuandamana.
Mnataka kuandamana.
Tunataka tufanye maandamano ya amani ya kwenda kuangua viongozi wa Simba. Kwa nini? Hii timu ya Simba ishawashinda. Ni msimu wa 5 sasa tunaenda. Mondo huyo, ndio maana mimi niwahi kusema siku moja, ili Simba iwe bora, huyo mdhamini atoke au viongozi watoke, waje viongozi wengine, waje wadhamini wengine.
Mdhamini ukimaanisha Mo
Simba ni namba 5 kwenye ubora barani Afrika. Maana yake kila mtu wa mpira anaitamani kuwekeza Simba. Lakini sisi bila kuwatoa viongozi waliokuwepo, sisi hatutapata kikombe chochote ndani ya misimu 10 mfululizo. Mimi nakuhakikishia. Sasa hii tunafanyaje? Ukienda kwenye benchi ya ufundi la Simba, tuna Rweyemamu, meneja wa timu ya mwenzangu, ana miaka mingapi? Ana zaidi ya miaka 18, ni meneja wa timu. Walimfukuza, unajua mimi nakuelekeza vitu ambavyo hawezi kuongea. Sio, unanielewa? Nakuelekeza vitu ambavyo nawaambia mashabiki na wanachama ambavyo ni vitu vinawezekana mtu mwingine akaa navyo lakini ana uwezo wa kuvitoa. Ushanifahamu? Una manager wa timu ambaye ana miaka 18 anaitumikia Simba. Ushafahamu? Una Matola na miaka mingapi?
tangu 2019.
Toka 2019 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi anaitumikia Simba? Wamekuja makocha 10 wote wameondoka. Lakini mwenyekiti wa bodi ni nani? Wanafanya kubadilisha, hakuna mtu asema kwamba afukuzwe aondoke atoke. Mimi naambia maneno ya Haji Manara yanaishi kwamba Simba atafungwa na Yanga miaka 10 inaanza kukubaliana. Huu ni msimu wa 5. Msimu ushadondosha, umedondosha pointi 3, lakini mwanzio Yanga ambaye amefanya usajili ambao ni mbovu mbovu mbovu. Lakini wachezaji wa Yanga wanapokuwa uwanjani wanajihadi, wanajitoa.
Simba sisi tunapokuwa tuko uwanjani, kuanzia uongozi hawana jihadi, kamati ya mashindano ya nje ya uwanja ya Simba hawana kamati ya mashindano yoyote. Uongozi wenyewe unabishana, unagombania. Sasa kama mwenyekiti wa bodi ambaye mimi katika viongozi wote wa Simba namkubali sana yule mzee Magoli, namkubali sana yule mzee Kaduguda. Kama mwenyekiti wa bodi amesema Simba inafungwa viongozi wachekelea, unategemea nini? Tutakuwa Simba ambayo ni imara? Hatuwezi kuwa na Simba ambayo ni imara. Cha msingi sisi ni kuandamana, tuwatoe viongozi waliokuwepo. Ushafahamu? Bila kufanya hivyo sisi wana Simba tu wakubali ubingwa wapati, ngao wapati, kimataifa tunashuka mpaka kwenye nafasi ya 15.